Pinga hatua hiyo. Chris Thairu, KTN.
Ukiyatafakari hayo, utata unazingira aliko mwanaharakati wa humo nchini Boniface Mwangi siku 4 baada ya kukamatwa na kuzuiliwa nchini Tanzania. Japo taarifa kutoka kwa mamlaka nchini Tanzania zinaashiria kuwa Mwangi alirejeshwa humo nchini, bado kuna taarifa zingine kuwa huenda bado anazuiliwa na idara ya uhamiaji ya Tanzania. Baadhi ya Wakenya sasa wanaishutumu Wizara ya Masuala ya Kigeni nchini kwa kutochukua hatua mwafaka za kidiplomasia kuhusu Wakenya waliozuiliwa nchini Tanzania.
Ni siku ya nne sasa tangu mwanaharakati Boniface Mwangi kukamatwa nchini Tanzania alipokuwa amepanga kuhudhuria kesi ya uhaini dhidi ya kiongozi wa upinzani huko Tanzania, Tundu Lissu. Baada ya kutoa taarifa kinzani siku ya Jumanne kuhusu kuachiliwa huru kwa mwanaharakati Boniface Mwangi na wa Uganda Agather Atuhaire, rais wa chama cha wanasheria Boniface Mwabukusi ametoa taarifa nyingine Jumatano. Nikimnukuu, sasa imebainika kuwa kinyume na maelezo ya awali, watu hao wawili bado hawajafukuzwa nchini. Tumegundua kuwa hawapo tena chini ya ulinzi wa polisi, lakini bado wanashikiliwa na idara ya uhamiaji ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya yanajiri wakati waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi ametoa hakikisho kwamba serikali inatumia mbinu za kidiplomasia ili kuwezesha kuachiliwa kwa mwanaharakati Boniface Mwangi. Hata hivyo, wanaharakati wa haki za binadamu hawajaridhishwa hata kidogo na juhudi za Mudavadi na wizara yake.
We would have expected CS Musalia to be on the forefront and also send a protest note to Tanzania. As we speak, we would have expected Kenyan Foreign Ministry to summon the Tanzanian ambassador in Kenya to explain under which circumstances our people were detained and subsequently deported in a process that is illegal, that is unprocedural, that was not supported by any lawful order in Tanzania.
Kwingineko, mamlaka ya Tanzania imefungwa jukwaa la mtandao wa kijamii wa X kufuatia udukuzi wa mtandao huo uliopelekeza kueneza taarifa potovu kuhusu maisha ya Rais Samia Suluhu Hassan. Hata hivyo, kufungwa huko kumezua mijadala kuhusu uhuru wa kujieleza na udhibiti wa serikali kuhusu majukwaa ya kidijitali. Bramwell Bwire, KTN.
Hatua ya kutimuliwa kwa Gloria Orwoba.